Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na siku ya leo bwana, ilikuwa ni siku special sana kwa mmoja kati ya watu ambao walishawahi kuwa special katika maisha ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Huyu hapa bwana si mwingine bali ni bibie SARAH Michelotti. Tunafahamu kabisa bwana SARAH bwana alikuwa ni mke. Huyu ndo mwanamke pekee ambaye ameishi na Harmonize kwa muda mrefu na wakafikia mpaka hatua hiyo ya kufunga ndoa. Ni kwamba bibie SARAH alishawahi kuwa mke wa Harmonize Konde Boy na tunafahamu kabisa hicho kitu, na wameishi pamoja kwa muda mrefu sana. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba of course wameachana na kila mtu yuko na anaendelea na maisha yake, SARAH akiwa yuko kule Italy, na pia vile vile huku bwana ni kwamba mambo mengine huku pia yanaendelea. Harmonize yeye akiwa anaishi Tanzania kama kawa, japokuwa sasa hivi yuko Marekani, lakini hivyo ndo vitu vilivyotokea. Na sababu ya kuachana wawili hawa bwana ni kwamba ilikuwa ni issue nzima ya Harmonize aliamua muintroduce mwanae, na hicho kitu ni kwamba hakikumpendeza sana SARAH, hakupenda kwa namna moja au nyingine. Namzungumzia Zuu Konde. Harmonize aliamua muintroduce baada ya kumficha kwa takribani miezi kadhaa, sorry, miaka takriban ilikuwa inakaribia miaka miwili. Harmonize alikuwa amemficha mwanae huyo, lakini mwisho wa siku akaamua aweke vitu bayana. Sasa baada ya kuweka vitu bayana, SARAH hakupenda, ikabidi aondoke, akaachana naye. Na pia vile vile sababu nyingine ni kwamba Harmonize pia alikuwa anaonyesha kama vile alikuwa hana habari sana na SARAH kwa namba moja au nyingine. So kwa vitu vyote hivyo ambavyo vimetokea, ni kwamba tukaja tukaona kwamba SARAH, tukamwona kwamba Harmonize bwana akamove on, akawa na Kajala, and then wakaachana, and then tumeona vitu vya hapa na pale vikionyesha kama vile kuna uwezekano kwa namna moja au nyingine wawili hawa bwana wakarudiana. Namzungumzia SARAH na Harmonize, yani wakarudiana, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Harmonize alionekana akiwa amevaa t-shirt ambayo imechorwa picha ya SARAH kifuani, alafu imeandikwa I love you, alafu na picha ya SARAH ikiwa juu. Na pia vile vile ukipita katika page ya SARAH utakuta kuna picha za Harmonize na SARAH wakiwa na have fun baharini, mbugani, na pia vile vile picha za harusi kati ya SARAH na Harmonize pia zipo. Na gari ya SARAH ipo kwa Harmonize. Na pia vile vile ukiangalia SARAH bado anajiita Konde Girl au Harmon au SARAH TZ, ikiwa na represent pia Tanzania, yani bado anamkubali Harmonize. Kwa watu wengi sana wamehisi hivyo. Lakini ukiachana na hilo pia SARAH mwenyewe akaja kama vile kupigilia muhuri kwamba atarudi hivi karibuni na itakuwa surprise, atarudi Tanzania. Na ukizingatia kwamba kuna karibia kuachiwa kwa album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la High School Album, inaachiwa siku ya Novemba tarehe 5 mwaka huu hapa 2021. Yani mwezi huu hapa wa 11 Novemba, yani tarehe 5. Sasa kuelekea katika uzinduzi wa album hiyo, ukizingatia kwamba SARAH amesema kwamba atarudi Tanzania kama surprise, Harmonize pia anaonyesha kama vile kuna mahusiano ya namna moja au nyingine na SARAH, yani kuna ile affection au watu hao kama vile wanasalimiana kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana hayo yote, number one song katika album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Sorry ni wimbo ambao Harmonize amemwimbia SARAH akiwa anamuomba msamaha. So ukiconnect dot hizo zote zinaonyesha kabisa ni viashiria tosha kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa bibie SARAH Michelotti bwana akarudiana na Harmonize Konde Boy. Na siku ya leo mmoja kati ya wadau wa timu nzima ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, huyu hapa anakwenda kwa jina la Abu Kibanga. Ni kwamba Abu Kibanga bwana amekuja na mpya. Bibie SARAH kuna uwezekano mkubwa sana wakarudiana na Harmonize kwa mujibu wa Abu Kibanga. Ameweka posti ya SARAH leo ikiwa ni siku ya birthday, yani siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa birthday, yani birthday ya SARAH Michelotti. Ni kwamba Abu Kibanga bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo posti hiyo bwana ameiambatanisha na ujumbe au caption ambayo ni ndefu kabisa, ikiwa inazungumzia vitu fulani hivi kumtakia heri katika siku yake hiyo ya kuzaliwa bibi SARAH Michelotti. Sasa kitu ambacho amekiandika bwana hapa Abu Kibanga nataka nikusomee.
Ni kwamba sio yeye tu, pia vile vile page tofauti tofauti ambazo ni za mashabiki wa Harmonize zimekuwa zikiposti kuhusiana na birthday, yani kumtakia mema SARAH Michelotti. Na pia vile vile SARAH bwana bado ana tattoo mkononi mwake, katika mkono wake wa kushoto. Ni kwamba kuna tattoo pale ya Harmonize, yani imeandikwa pale Harmonize kabisa. Ni tattoo ya bibi SARAH Michelotti ikiwa mkononi imeandikwa Harmonize na kialama cha kama mapigo ya moyo na kikopa mwishoni. So hii inaonyesha kabisa kwamba mapenzi bado yapo kati ya hawa wawili. Na kwa mujibu wa Abu bwana hapa ameandika kwamba hapa chini katika caption ameposti picha ya SARAH afu akaandika hapa chini kwamba happy birthday SARAH Mwi Italy wa kwanza kuolewa na Makonde. Muitali, ameandika kwamba Muitali wa kwanza kuolewa na Makonde, tunakupenda bado, mchango wako tunaukumbuka sana, wana Konde Gang. Na tattoo uliochora, na tattoo ulichora wewe uliandika jina kabisa kuonyesha love ya kutosha. Tunakutakia maisha marefu SARAH TZ, amin. Akaka hivyo alafu akaka emoji pale ya kushukuru na emoji kama tano hivi za makopakopa. Akamtagi pale bibi SARAH Michelotti, mwanamke ambaye ameshawahi kuwa mke wa Harmonize Konde Boy. So baada ya hiyo posti kuwekwa hapo kwa Abu Kibanga, hii inaonyesha kabisa kwamba bado kwa namna moja au nyingine watu bado hawaja lose hope kwamba wawili hawa wanaweza wakarudiana. Yani namzungumzia SARAH Michelotti pamoja na Harmonize Konde Boy. Sasa watu bwana wamekuja hapa wameweka maoni yao katika comment section. Watu hapa wameweka katika comment section hapa, watu wamekuja kuweka maoni yao ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa ya bibi SARAH. Abu Lwambano amesema kwamba bwana mwa SARAH. Kuna mwingine amesema bwana SARAH karibu nyumbani, wanaitwa Aziza. Kuna mtu ambaye anaitwa Habwili 92 amesema kwamba mzee, hii ngoma ya Harmonize Wishes ni moto. Wamekuja kuzungumzia ngoma ya Harmonize kwamba ni moto. Kuna mdada mwingine hapa anaitwa Betty Nduwimana ameandika kwamba I love SARAH TZ, Konde Girl, alafu akaweka emoji nyingi sana za makopakopa. Fatma Sharifa ameandika kwamba bwana happy birthday SARAH. Kuna mtu hapa anaitwa Jangwaro Konde ameandika kwamba bwana tunatamani umsamee bosi wetu, alafu akaweka pale akamtagi pale SARAH. Yani watu bado wana mapenzi na SARAH na wanatamani kapo hii irudi, yani warudiane, itapendeza sana. Lakini inasemekana kwamba kuna surprise inakuja kwa wadau. Ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize SARAH akawepo. Yani hiyo itakuwa ni bonge moja la surprise, na ninahisi kwamba Konde Gang members wengi sana watafurahia, yani mashabiki wengi sana wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla watafurahia sana hilo swala. Weka maoni yako nayo pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.